Mama.
Ni wewe mwanangu?
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Nilikuwa peke yangu, dunia inanipita. Watu wengi waliniona, hawakunijali hata. Nilipoanguka chini, walicheka wakapita. Lakini ulipokuja wewe, maisha yakabadilika. Ulinisikiliza bila kuniuliza pesa, ulinishika mkono hata nilipokata tamaa. Ulinifundisha maana ya neno rafiki, sio damu ila moyo unaunganika. Kila nikilia wewe upo, kila nikicheka wewe upo. Katika giza wewe taa, katika dhoruba.
Mama, duka ndo hili hapa kama unavyoliona, na huu hapa ndio mwanzo tu. Kwa hiyo tutazidi kujaza vitu hapa, hatutaki kurudi kabisa nyuma tulipotoka. Yaani yale maisha tuliyotoka kule vile hatutaki kuyarudia kabisa.
Yaani kusema ukweli, watoto wangu, mpaka dakika hii kuna maswali ninajiuliza kichwani na ninakosa majibu. Hivi hii akili ya kufanya mambo makubwa kiasi hiki mmeitolea wapi? Kwa sababu vitu mnavyovifanya yani ni kuliko hata umri wenu. Au kuna mtu yupo nyuma yenu anawasaidia nyinyi watoto?
Mama, kama unavyojua sisi wanao hatujasoma, lakini maisha ya mtaani hapa yamekuwa ni zaidi ya shule. Kwa hiyo usichangie kutuona sisi tunajipambania sisi wanao. Kwa hiki tulichokipata inatakiwa tukitunze na tukiongeze kiwe kikubwa kabisa ili tuweze kuendelea.
Alafu mama, kuna msemo anasema kwamba elimu ya mtaani ni bora kuliko elimu ya darasani. Elimu ya darasani unaisoma kwenye vitabu na madaftari, lakini elimu ya mtaani ni unaenda kwa vitendo. Nadhani mpaka hadi sasa hivi mabadiliko yenyewe umeshayaona.
Yaani mimi watoto wangu sijui hata nimrudishie nini huyu Mungu, kwa sababu amenipa watoto wenye akili na watoto wanaojitambua, tena watoto wanaojua kujipambania. Yaani ninashukuru sana watoto wangu kwa kitu hiki kikubwa mlichokifanya. Mmejua sana kuniheshimisha mimi mama yenu. Nashukuruni sana.
Kama niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, moyo wake safi kama maji, urafiki wake ni zawadi. Sio kila anayetabasamu ni rafiki.
Wanangu, mimi naomba mnisamehe. Yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Mama Kiumbani, tutaondoka Dar es Salaam, ila Kiumbani tutaondoka naye. Mwanangu Kesta, wewe utabaki hapa na bibi yako. Naomba unisamehe. Leti kama mimi nisingekuwa mbali na nyinyi watoto wangu, hakika haya yote yasingetokea. Naomba hii aibu yenu niibebe mimi, aibu ya familia nitaibeba mimi, ila Mwanangu Kesta, Mungu akujalie, japo sijajua.
Bakiumbani, naomba usifikie huko unapotaka tufike. Maji yameshamwagika, hayawezi kuzoleka tena. Kama ni makosa tayari tumeshafanya. Mimi ningeomba tusirudi nyuma tena. Cha msingi sasa hivi tusonge mbele. Kesta mwanangu, mimi ni yule yule mama yako niliokuwa kipindi kile, ambao nilikuwa mkweo. Sasa hivi wewe ni mwanangu, ni binti yangu kabisa. Kwa yoyote yaliyotendeka, tafadhali naomba uwe fresh, tuangalie mbele. Kiumbani, nadhani umenielewa mwanangu, na hasa hili ndio lilikuwa lengo langu kubwa toka hapo awali mpaka hapa tulipofikia. Tuseme inshallah tumemaliza salama kabisa hili jambo. Mamangu, tusamee sisi watoto wako, tumekupa mzigo mzito sana, ila kwa hapa pia tulipofikia nikushukuru sana mama.
Mama, utabaki na Kesta.
Sawa. Kesta mjukuu wangu, umemsikia babako na mamako aliposema. Mwanangu Jackson, mnaondoka na Kiumba na mamake kuelekea Dar es Salaam, mnaniacha na Kesta hapa. Sasa sio mwende huko mkajisahau, haya mambo yakaja kujirudia tena. Nafikiri mpaka hapo umenielewa.
Oa, wana raia wale pale. Isije kawa wanatafuta sisi.
Oa mwanangu, ni kweli mwanangu, wale raia wanafuata sisi. Angalia kwanza kile kijiji mwanangu, sio poa. Hapa kinachotakiwa tuondoke. Oa Side.
Oa mwanangu.
Sisi ndo wale pale wale. Oa White. Washikaji wale pale wale. Tuwafuateni kama vipi?
Ndio hao, ndio hao.
Roku, samahani kwa hiki ninachokiongea. Hivi yule mfanyakazi uliotuletea pale unamfahamu kiundani?
Rafiki zangu bwana, msiwe shaka juu yangu mimi. Yaani mpaka kwa hatua hii tulipofikia, mpaka nimewaletea yule mtu. Kwa hiyo ondoeni shaka juu ya hilo.
Kaka, huyu amekuwa ni mtu mwema sana kwetu. Kwa hiyo hawezi kutuletea mtu ambaye hamuamini. Na pia kama akiamua kubadilika, ni atakuwa amebadilika yeye kama yeye. Maana unajua tena binadamu jinsi tulivyo.
Upo sahihi unachokiongea Kingu. Maana sisi binadamu tunabadilika kila kukicha. Ila tuzidi kuomba kwa Mungu tu. Kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa.
Ngoja sisi tuingie hivi nyumbani, tutaonana baadaye ndugu yangu.
Sawa, mimi ngoja kuna mission naenda kufuatilia hapo. Tutaonana wakati mwingine.
Na rafiki kama wewe. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho.
Oa, ishakuwa zesheni babu. Mimi nilikwambia hizi kazi, nilikwambia kabisa mapema. Oya, mimi siwezi mwanangu. Sasa cha kufanya hapa, wanipe nauli yangu, nauli zangu town. Sikai tena huku mimi.
Alafu mwanangu, sio siri nimekumind kichizi yani. Haiwezekani yani wewe umeniacha nimedondoka, raia watatu wamekuja wamenivamia, wewe umekimbia. Jambo la umoja ili ndugu yangu. Wewe haiwezekani umeondoka umeniacha pale. Raia watatu wamenipiga nimeumia. Yaani hapa nilipo sielewi mwanangu.
Ah, wapi? We jamaa si uliona? Jamaa na majembe, wana visu. Alafu kumbuka tuko ugenini mzee.
Yaani mwanangu, haina haja kulaumiana. Ili jambo lishatokea ni jambo la wote. Wewe haiwezekani wanakijiji tayari washajua tumefanya mauaji, kijiji kizima kinatambua. Mwanangu unakuja kuniachia so mimi inakuwaje ndugu yangu? Mimi ningeuao ningeelezea nini wa familia yangu mjini huko ndugu yangu?
Oya, ishakuwa ngumu. Kijiji chote kinatutambua tuko hapa na tushamwaga damu. Alafu mzee anasubiri majibu. Oya, inabidi hapa tuwe makini tumalize kazi, tuulize tu wapi? Tauni. Sawa?
Sawa ndugu yangu. Tufanye kazi kwa umoja ili tuweze kukamilisha kile tulichoambiwa na sio vinginevyo.
Nimekuwa kama napalilia bahari. Kwa sababu zaidi ninatoa pesa nyingi sana, lakini ninachokitaka hakifanikiwi. Sasa kwa mfano kama wakikamatwa na wanakijiji, si wanaweza kawaua huko huko? Sawa basi, afadhali tu wakamatwe wao kama wao, maana wamefia kazini. Namaanisha kwamba wauawe wao. Lakini je, wakihojiwa wakinitaja, si wameshanitia hatarini? Kikubwa afadhali warudi tu, mengine tutaongelea huko. Ndio njia pekee. Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kwenye vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Hivi Kapongo ananichukuliaje? Au mimi simvutii? Au mimi sina vitu vyake? Ngoja aje. Yaani siwezi vumilia kuishi bila kukutana na mwanaume wakati yupo. Au jogoo hapandi mtungi nini? Hapana, ngoja nijaribu tena. Hapa akirudi mimi ni naye. Yaani hajanijua vizuri huyu mwanaume. Mimi ndo mama Mpinga.
Subiria nitakavyomuonyesha.
Chibu mwanangu, Kiumbani, mnatakiwa muamini kwa sasa kile ambacho mmekisikia na hichi ambacho mnakiona. Ukweli utabaki kuwa pale pale. Mr. Kapongo ni baba yenu. Haijalishi tumepitia changamoto gani, haijalishi nimechelewa kwa muda gani kuwaambieni kwamba huyu ni baba yenu, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Huyu ni baba yenu. Yaliyopita yote naomba tuyafute, tuanze maisha upya.
Mama, wewe ndo mwenye ukweli wote. Sisi hatuwezi kukupinga wewe, maana unachokisema wewe si ndo tunachokifuata. Kama umesema Kapongo ndo baba yetu, sisi hatukatai. Haijalishi tumekutana naye kwenye kipindi gani. Yaweza kuwa Mungu alikuwa amepanga kabisa mtakutana kwenye kipindi hiki au mtakutana kwenye situation hii hapa. Kwa hiyo kama limeshatokea limeshatokea, mama yangu. Sitampokea baba kwa moyo mmoja na tupo sambamba na nyie.
Kiumbani mwanangu. Nile. Chibu. Mimi naomba mnisamehe. Tena mnisamehe sehemu kubwa sana kwenye maisha yangu. Unajua siku zote huwa kila jambo linatokea kwa sababu, na hichi kilichotokea katika familia yetu pia kina sababu. Lakini nataka tu niseme neno moja. Naomba mnisamehe kwa kuwa nimechelewa kukutana na nyinyi, lakini sio kama nilikuwa siwatafuti. Niliwatafuta sana kwenye maisha yangu, sana zaidi ya sana, lakini Mwenyezi Mungu aliliandika ili itokee. Kiumbani mwanangu, usihuzunike sana. Usikae ukafikiria labda mimi babako nilifanya makosa kwa mamako makubwa au mamako alinikosea mimi, ila ni matatizo ya kifamilia ndio alifanya mamako awe mbali na mimi. Ni muda mrefu sana, ila hayo yote tutakuja kuzungumza siku nyingine. Mimi nachoomba sasa hivi tuishi kama familia, tufurahi, tukae pamoja kama hivi. Mungu atuongoze tuanze maisha mapya. Kiumbani mwanangu, kitu ambacho nataka ukijua, nakupenda sana mwanangu, na nilitamani kukutana na wewe muda mrefu sana, kwa kuwa wewe ndio mtoto wangu wa kwanza, wewe ndio mlisi wangu kwangu, wewe ndio mlisi wa kila kitu kwangu. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa baba, mimi sina shida yoyote. Kama nilivyosema, kwa sasa hivi itakuwa tuko pamoja. Daddy, new life.
Okay my son, don't worry, enjoy your life. Mama Kiumbani, Chibu, furahia maisha.
Thank you, Daddy. Just together.
Kaka, mimi naona kwa pesa ambazo tunazo, tukipata mawasiliano na baba, nadhani tutapiga hatua zaidi ya hapa.
Ni sawa unachokisema mdogo wangu, lakini najiuliza sana haya mapambano ya baba na mama yataisha lini? Ila sisi tu hata huru na baba yetu.
Kaka, tukisema tumsikilize mama kwa kila jambo, mimi naona tutafeli. Na ni bora tuangalie maamuzi sahihi. Au unasemaje kwenye hilo?
Ni sawa, lakini nachokiomba kwa sasa hivi mama sijue kwanza hilo. Maana nadhani unamjua ile hasira zake. Akikasirika hachelewi kunywa sumu, yupo kama kabila fulani yule.
Kaka, kweli hapo wala hata usijali kabisa. Tuendelee kula basi.
Naona mafataki mmeongozana. Wakali wa kuvuna bila kulima, wakali wa kumwamrisha kuku azae kwa kubeba mimba sio kwa kutaga, wakali wa kuchukua frequency za wenzao na kuunga kwenye laini zao, wakali wa kuingiza salio kutoka kwenye vocha lakini vocha hawakwangui. Hongereni sana kwa hilo.
Hivi mzee, hivi una matatizo gani wewe? Hivi maneno yote unaotoa hayo kama muuza karanga ni kwa nini? Nisikize wewe mzee, nakuheshimu. Alafu kila nikikukwepa, kila nikijitahidi kuwa mbali na wewe, unalazimisha ugomvi. Kwa nini? Kwa hiyo unataka kuifanya iwe vita. Kama kuna kitu nakitafuta kutoka kwangu, basi nitakupatia zawadi nzito.
Usichekeshe kundi hivi. Kwa akili ya kawaida ya binadamu wa kawaida aliyeumbwa na Mungu ambaye hakosei, akichunguza kwa uchunguzi wake wa kawaida, kati yangu mimi na wewe, anayemtafuta mwenzie nani?
Wewe nikikuchekea wewe, naona utanichanganya zaidi. Maana Waswahili wanasema mbwa uliomzoea anaweza kukufuata mpaka msikitini. Sasa wewe ni mbwa.
Nimenyamaza si kwa sababu sina la kusema,